Kwa kile kinachoendelea kuhusiana na FEISAL SALUM Feitoto kujiunga na wanalambalamba wa Azam FC, bwana Dede, una kitu gani cha kuzungumzia baada ya Feisal kumalizana na timu ya wananchi?
Bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili taarifa kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Nashukuru. Cha kwanza kabisa niwapongeze uongozi wa Yanga, vile tulivyokuwa tunatarajia na vile tulivyokuwa tunataka mashabiki na uongozi kwa jumla ndio kilichoenda kutokea.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na
Tuachane salama na katika mpangilio uliokuwa sahihi na sivyo vile alivyokuwa anataka yeye. Yeah.
Alivyokuwa anataka vipi na usalama gani ambao mmeachana nao kama sio kauli ya mama?
watoto na zawadi mbalimbali za birthday. Karibu ndani tukuhudumie.
Usalama tuliachana nao kwamba ni watu kama walivyokuwa wanahitaji. Yanga alikuwa na vifungu vitatu katika kumalizana na Feisal.
Ofa, ofa, ofa!
Timu inamhitaji ifike katika uongozi wa Yanga.
Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Pili, kama anahitaji kuvunja mkataba afike katika uongozi wa Yanga na mengineo na kadhalika.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Kwa hapo awali hakuhitaji iwe hivyo, na ndio maana tukafikia hapa tulipofikia.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Mwisho wa siku ikaonekana kama vile ananyanyaswa na mengineo kibao ambayo yalizungumzwa hapo awali.
Tunasajili taarifa kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Kwa hiyo yamefuata yale alikuwa anataka Yanga, ndio maana amefika tamati katika swala sahihi, na sio kwamba kauli ya mama alikuwa tu kama kusherehesha tu.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Ila Yanga alikuwa anataka vile alivyokuwa anataka ndio imevyokuwa yani. Njoo tuzungumze, njoo tuone kama unaweza kufanyia wale unayohitaji.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi
Hii maklabu unayokuhitaji ije mvunje mkataba na uwe mali yao. Ndio kilichotokea. Yeah.
Mambo yalikuwa magumu kwa sababu rais alifanya interview hivi karibuni, wa rais wa Yanga akasema ya kwamba hawawezi kuweka huruma kwenye swala la Feitoto, sheria lazima ifuate mkondo wake.
kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday. Karibu ndani tukuhudumie.
Imekuwaje mmesubiria mpaka kauli ya mama na hamkufanya kama vile ambavyo ilikuwa inataka awali?
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Narudi pale pale nyuma, haijafuata kauli ya mama. Mama kasherehesha tu kama vile
Tunasafisha picha zote
Lakini mkuwa
ilivyokuwa siku ile pale.
za kwenye simu,
wagumu kumwachia.
Ni kweli, lakini ndio nasema kauli ya mama haijafuatishwa, ila tu ameisherehesha katika jambo lio.
memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Yanga alikuwa anahitaji Feisal afuate protocol za kimkataba, na mimi naamini kafuata protocol za kimkataba, ndio maana ikafikia hapa ilipofikia swala hilo, ambao leo kwa jana ilikuwa ndio kutwa habari nzima ilikuwepo.
Tunasajili taarifa kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Yanga kwa kutoa taarifa, lakini nadhani kwa siku ya leo takriban dakika kama 30 20 zilizopita limetoka habari kama hiyo kutupitia official ukurasa wa Young Africa kwamba wamemalizana na FEISAL SALUM kwa kiasi cha kukubaliana na timu ambayo ilikuwa inamhitaji, ambao mpaka sasa hivi ishakuwa hadharani ya Azam Sports Club kutoka viunga vya Chamazi huko.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Wadau waliokubaliana wapo wanaosema milioni 270, wapo ambao wanakuambia dau halijawekwa hadharani.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ilivyotokea. Yeah.
Unadhani kwa nini Azam na Azam walikuwa wanahusishwa kweli kweli kuchochea mgogoro huu kati yenu na Feitoto?
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Unadhani kwa nini mruhusu Feitoto aende kwa Azam na kati nyie mlidhania ya kwamba hawa ndo wanawavurugia Feitoto mpaka achanganyikiwe kiasi hicho, sitamani tena kurudi katika klabu ya wananchi?
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Mpira ni biashara. Mwisho wa siku lazima utafanyika biashara pale panatarajiwa kufanyika biashara.
Tunasajili taarifa kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Na pia Azam kwa nini kumchukua Fei au kwa nini Azam Fei kaenda Azam?
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Mwisho wa siku tunaona jinsi Azam ametumia jitihada kubwa sana, nguvu nyingi katika kuvunja ule utawala wa soka la hapa Tanzania na vilabu kongwe viwili wa simu wa Kariakoo, Simba Sports Club na Young Africa.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi. Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa hiyo unaweza kufanisha Azam ni misri ya timu ya pale, timu ya kutoka Egypt pale Pyramids, ambao wanapambana na wao kwa kishindo kuviweka down vilabu kama Al Ahly pamoja na El Zamalek.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo unaona Azam anafanya nguvu nyingi kuchukua wachezaji kama hao kuweza kuweka competition katika ligi ya kuu Tanzania bara na moja kwa watawala, kwa sababu tunakumbuka mara mwisho Azam kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni 2013.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa hiyo naweza kusema ni miaka 10 nyuma, yani Azam hajachukua ubingwa, na tuliona kuna makosa ambayo aliyafanya Azam mpaka kuwa mpaka leo hajachukua ubingwa, ambao ni baadhi ya giant player wake aliwauza kwa mfululizo kuelekea katika klabu mojawapo Simba Sports Club, ambao ni naweza kuwataja kwa majina, mmoja wapo ni Aishi Salum Manula, tunaona anachokifanyia Simba Sports Club.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili taarifa kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Shomari Kapombe tunaona anachokifanyia Simba Sports Club. Mkongwe anayejua boli Erasto Edward Nyoni, mtaalamu wa mpira, yani kama mua anazeka na utamu wake, tunaona anachokifanyia Simba Sports Club.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
John Raphael Bocco inavyosemekana ndo top scorer all time katika ligi kuu ya Tanzania bara. Tunaona anachokifanya katika misimu ya nyuma, hata msimu pia tunaona si haba na magoli 10 mpaka sasa hivi.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo unaona kuna vitu fulani Azam wanavihisi, Wanateleza yani. Kwa hiyo wanataka sana wenyewe wafanye chachu, hususan pia tunaweza kurudi kwa timu kama Young Africa, nayo ina player kama wawili watatu kutoka Azam vile vile.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Walikuja Yanga na leo hii wanashine kama kawaida, ambao naweza kusema walikuwa ni chachu, hususan kama Sure Boy, Mudathiri haya basi tunaona wanavyoipa chachu Young Africa katika eneo la midfield.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Kwa hiyo sana Azam na wao wanashine na kujaribu sasa kupambana.
Tunasajili TARESIP kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Washajua kwamba tulishakoseaga wapi hapo nyuma. Kwa hiyo ili tuende nao sawa na sisi ni kushindana nao hivi vilabu kwa kuchukua baadhi ya wachezaji wao katika timu zao kuzileta katika timu yetu ili tuweze kuwa na timu ngumu, timu yenye kupambana na kuweza kufanikisha tukifanikisha 2013 kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi. Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya
Yeah.
Ilikuwa inaelezwa ya kwamba timu yoyote ambayo itakuja kugundulika ya kwamba ipo nyuma ya Feitoto inamsapoti, timu hiyo inaweza kukutana na lungu zito.
watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, spika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Na Azam ilikuwa ikitajwa tokea kitambo, tokea tetesi za Feitoto zinaanza kuibuka ibuka mwanzoni kabisa.
Karibu ndani tukuhudumie.
Hii ni vipi hii?
Na mimi hapo kidogo nimekuwa na mkanganyiko kidogo, hususan nimekuwa na maswali ya ingia toka.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Sio kwamba sijaelewa, ninaelewa na ninajua sheria za mpira zilivyo.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Mchezaji anapokuwa na mkataba na timu haruhusiwi kufanya mazungumzo na klabu ya aina yoyote katika kipindi hiko cha mkataba wako, ila anahitajika kufanya mazungumzo na timu ya aina yoyote katika dunia hii.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili TARESIP kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Hata timu ya mtaani kwangu huko inajiita Aston Villa, anaweza akafanya nao mazungumzo Aston Villa Vijibweni Kigamboni, ila tu mkataba wake unabakisha muda wa miezi 6.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Lakini kwa Fei naona imekuwa tofauti. Kwa hiyo sijajua kama viongozi wa Yanga wana mkakati gani au ndio wameamua tu kufunika kombe mwanaharamu apite.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, spika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa hiyo sijajua hivyo, kwa sababu nachokijua mimi kwamba ni FEISAL SALUM mkataba wake unaisha ni 2024 mwezi wa 5 wa 6.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya haraka haraka huu ni wa 6 23. Kwa hiyo kabakisha maximum kama mwaka mmoja na visiku siku hivyo. Kwa hiyo bado najiuliza swali sana, tutulie, tukae kwa kutulia kama tulivyokuwa kwa kutulia, mambo yalikuwa mengi.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa hiyo naamini katika mkanganyiko na vyombo vyetu vya habari vya kibongo haviachagi kitu, ima kizuri ima kibaya, ima cha kusifia ima cha kuponda.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Naamini nitazungumzia, tutapata mwafaka kama tutapata mwafaka ili hapa. Why amekuwa akizungumza timu ambayo imemuhitaji katika muda ambao yuko ndani ya mkataba na Yanga usiokuwa chini ya miezi 6, katika mazungumzo na kufikia palipofikia.
Tunasajili TARESIP kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Kwa hiyo tutajua watu hapo baadaye. Yeah.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Kwa unavyomuona Feisal ndani ya Azam Sports Club na ukubwa ule ambao wengi wanamzungumzia Feisal, unamuonaje ndani ya Azam?
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, spika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Mimi ni kijana bale, nikimaanisha bale mimi ni kijana mdogo sana, ni kiumri, yani sio mdogo sana kivani, bado kwa bado na umri mdogo katika mambo ya kufuatilia mpira haya.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo naweza kusema mimi katika Tanzania midfield attacking FEISAL SALUM, mchezaji hatari sana. Ana kila style ya uchezaji.
Ofa, ofa, ofa!
Anakupa magoli, anakupa pass, anakupa kila kitu FEISAL SALUM.
Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa hiyo Azam amelamba dume, atawasaidia wajipange, wajitathmini zaidi, isiyo tu kwa Feisal, waboreshe kabisa pia sehemu zinginezo.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Ya, watafika mbali, wamepata mchezaji, wamepata mwanaume, mpira anao Fei, anajua mpira FEISAL SALUM.
Tunasajili TARESIP kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Namuitaga Zinedine Yazidu Zizu, FEISAL SALUM.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za
Hatari sana mtoto kutoka visiwani.
Wapo wanaomzungumza Feisal kama amekuwa mshindi kwenye suala hili la mgogoro dhidi ya Yanga.
udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Yaani Feisal ameizidi Yanga kwenye pointi hapa.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio,
Mtoto amemshinda baba.
Hajawa mshindi.
spika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Mimi nitaamini Feisal ni mshindi katika hili mpaka akishafika katika klabu ya Azam msimu ujao akianza na mazoezi kabisa kama tulivyozungumza hapa nyuma.
Karibu ndani tukuhudumie.
Si hapa ameshinda katika huu mgogoro.
Kashinda katika mgogoro ndio. Yaani sio kwamba kashinda, yamefuata yale yanayohitajika katika mpira na katika sheria. Sio kwamba kashinda kwamba kashinda kwamba yeye kama angekuwa kama kashinda basi angeshinda toka mwaka jana mwezi wa 12.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Sababu tunaona Feisal anahitajika na Azam toka mwezi, anahitajika na timu ambayo haijulikani, lakini kwa tunahisi ni Azam Sports.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Toka mwezi wa 12 kwa ni dirisha dogo. Kwa hiyo kama ushindi upo angeshinda toka hapo awali na angekuwa shajiunga na Azam na miezi yote 6 hii angemalizia raundi ya pili ya ligi ya Tanzania bara akiwa Azam Sports Club.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili TARESIP kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Ya, ila tu vitu ulikuwa yani kila kitu kina muda wake.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Ima Mungu na binadamu wote wamepanga, kimetokea hichi kilichotokea. Yaani muda huu ndio ulikuwa muda sahihi yani. Yeah, sio kwamba kashinda katika muda sahihi.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, Tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Yaani kitu kimeenda katika muda sahihi ambao ilihitajika uwe na imekuwa.
Zaidi ya milioni 200 zimetumika kumtoa Faisali Yanga ambazo imeelezwa italipwa kwa awamu milioni 200, lakini inaelezwa mshahara wa Feitoto ni mara 4 ya ule ambao alikuwa akilipwa katika timu ya wananchi.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Yaani kula alikuwa anapewa milioni 4, sasa inaenda kuwa zaidi ya milioni 16 kwa mwezi.
Karibu ndani tukuhudumie.
Hii vipi na kile ambacho wakiilia Faisali?
Ofa, ofa, ofa!
Wananchi mlikuwa mnamnyonya kijana.
Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi
Alikuwa nyonyi.
Milioni 4 na zaidi ya 16.
1500 tu.
Ya kila mtu anapewa kila anachostahili.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Yaani mshahara katika kuongezwa kwa mchezaji ni kiwango chako uwanjani.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Tunaona bwana kwa waliotuzidi bwana. Mtu anaanza na mshahara wenyewe wanalipana kwa paundi.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Mtu anaanza kwa paundi 100,000, mwisho wa siku unakuta mpaka anakuwa mtu na mshahara paundi 300,000, paundi 350,000, mpaka paundi 400,000, mpaka paundi 500.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Ya, kwa hiyo kama tulikuwa tunasema hapo awali, mashabiki wa Yanga, viongozi wa mpira, wachambuzi wa mpira, yani katika tasnia yote ya michezo walikuwa pia, kwa sababu wachambuzi wetu nao wamekuwa ingia toka yani.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi. Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Lakini wanasema pambana, onyesha kile ulichokuwa nacho, utaongezewa mshahara. Fiston Mayele ambao naweza kusema sababu ndio top top player ambao sasa hivi Yanga na kila mtu anamtazamia.
Karibu ndani tukuhudumie.
Ameanza kucheza Young Africa akiwa analipa mshahara milioni 10 tu mzee. Yaani Elite Ebeneza Makambo alikuwa anamzidi mshahara Fiston Kalala Mayele.
Ofa, ofa, ofa!
Ikaja msimu huu wa pili kaongezewa mkataba na kaongezewa na mshahara kwa kile alichokuwa anakionyesha uwanjani.
Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu. Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Umeona imekuja hatujui tena linalofuata hapa mbeleni, ima ataongezewa mshahara ama ataondoka. Kwa hiyo mapambano yako ndio yatakufanya ongezee mshahara.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Mimi naamini hata kama Fei angebakia Yanga Africa angepewa kile anachokihitaji, lakini tu Fei kama Fei imefika enough kwamba akasema inatosha, mimi kwa Young Africa siwezi kucheza tena.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Na ndio maana maneno alikuwa mengi kwa upande wake Misri ya mwimba taarabu, yani mwisho wa siku ya kuacha miguu
Kwa hiyo
Tunatoa kopi za rangi,
yake iongee.
mnambariki kijana.
tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Kwangu mimi sina kinyongo na Fei. Sina kinyongo na Fei, namtakia kila la heri. Kwanza mimi ni fans wake, shabiki wa FEISAL SALUM.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto.
Namkubali sana FEISAL SALUM Toto, anajua mpira we. FEISAL SALUM Toto anajua mpira. Saluti kwake, namtakia kila la heri katika majukumu yake.